Injinia kashaingia katika mfumo mwingine.
Mfumo mwingine upi?
Ehe.
Ujanja ujanja.
Mo karudi kamchukua babake mdogo kamweka pale. Shika hela hizi twende nazo. Kokote pale ameenda kaushindi. Alafu kafu hawana shida na wewe, cheza unavyocheza pata matokeo. Simba kangwa, watu wameng'oa viti pale. Saidia. Lakini Kangalombo hana majibu. Majeruhi hajulikani, hajalipwa hela yake, hajulikani. Tokeza linaonekana kwa sisi watu ambao tunapata vyanzo vya ndani, wachezaji wamekuwa na mapembe.
Wachezaji wamekuwa na mapembe kimaanisha kwamba wana
Vitu viwili, kuna makamasi na kuna ubongo. Vinafanana hivi vitu. Sasa inawezekana unafikiria kwa kutumia makamasi sio ubongo uwanjani. Ndio maana wakati mwingine najiulizaga hawa wachezaji wa gharama kubwa wa nini?
unamaanisha nini bwana?
Sasa hivi Yanga iko chini ya Ally Kamwe.
Yaani kwamba kiongozi mkubwa sasa hivi Yanga ni Ally Kamwe.
Yanga sasa hivi kiongozi mkubwa ni Ally Kamwe.
Bwana Maulidi, mimi nianze kwa kusema ya kwamba sijaonana na wewe muda mrefu sana.
Naam Chagamba. Asalamu alaikum.
Sana. Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Wema lakini
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu.
wazima kabisa nyumbani.
Sana tuko vizuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema.
Maulidi, toka mara ya mwisho nimezungumza na wewe, timu yako mwenendo wake unauona.
Naam, naam.
Leo mpo, kesho kama hampo. Mimi natamani kusikia kwanza unaionaje Young Africans?
Young Africans inapita kwenye kipindi kigumu kidogo. Kwa sababu huo ndio ukweli. Kwa sababu wengine sio machawa kusema kwamba hata nikisema, nikizungumza kwamba inawezekana mimi nikaathirika, maisha yangu yanategemea Young Africans. Hapana. Ni kwamba lazima tuseme ukweli, kwa sababu sisi wengine tumeanza kuipenda Yanga kabla yao watu wenye fedha hawajaanza kuzisaidia timu. Si umeeleweka vizuri hapo? Tumeanza kupenda Yanga kabla watu wenye fedha hawakuanza kusaidia timu, hawajaanza kuwekeza timu.
Hawajaanza kuwekeza pale.
Kwa hiyo maumivu yetu yanakuwa ya muda, kwa sababu toka zamani tushaumiaga huko nyuma na mpaka sasa hivi tunaendelea kuumia. Hata mazingira ya kimpira tunayajua na matokeo ya mpira tunayajua, namna timu inavyokuwa tunayajua. Mimi naona kuna jambo ambalo Simba alikutana nalo mwaka jana.
Ndio.
Wakajaribu kukaa chini, mvutano mkubwa baina ya wanachama na viongozi.
Ndio.
Viongozi kawaendea kubadilisha mfumo kuendea katika ligi hii. Hii ligi nilishakwambiaga siku za nyuma, mimi jinsi nilivyo itikadi yangu, sipendi maswala ya uchawi kwenye mpira ukaniaminisha. Katika mpira hakuna uchawi.
Ndio. Ndio.
Napenda kubakia pale pale na slogans yangu.
Ni moja kati ya msimamo wako, lakini sijajua kwa nini leo umeuzungumza.
Nimeuzungumza kwa sababu gani? Inawezekana kama mimi tunazungumza kila siku, lakini kuna watu kumbe wanafanyia kazi hayo mambo. Sasa hivi fedha ndio inacheza mpira.
Fedha ndio inayocheza mpira.
Inacheza mpira, fedha inacheza mpira. Inafikia hatua baya klabu inachagua waamuzi wa kuchezesha mechi zao. Yaani klabu ina mandate ya kupanga mwamuzi gani achezeshe kwenye mechi yetu na huyu hatumtaki.
Yaani hapa sijakuelewa. Yaani kwa nini klabu inapanga kwamba fulani ndo achezeshe?
Ndio nimekwambiaje? Sasa hivi sasa fedha ndio inafanya kazi yake. Vile nilivyokuambia, fedha ndio sumu katika mpira. Yaani fedha ndio sumu katika mpira. Inafikia hatua klabu inapanga mwamuzi gani achezeshe kwenye mechi yetu na nani asichezeshe.
Hapo unawataja kina nani?
Tukitizama mechi zinavyochezwa, hao wote Simba na Yanga, unaona kabisa matokeo ya mechi, maamuzi yanayofanyika kwenye mechi, yani hayafanani na sheria za kiuamuzi na utaratibu wa kiuamuzi.
Yaani matokeo yanayopata Simba na Yanga hayaendani na sheria za kiuamuzi.
Hayafanani, yani hayaakisi kabisa na mpira ule wa uwanjani. Ndio maana wakati mwingine najiulizaga hawa wachezaji wa gharama kubwa wa nini?
Unamaanisha nini bwana Maulidi?
She.
Yaani kwamba sisi matokeo tunayopata hizi Simba na Yanga hizi haziendani na kile kinachotakiwa kufanyika uwanjani.
Naam, naam.
Sasa kwa nini wanasajili wachezaji wakubwa? Ndio unachomaanisha?
Ndio swali najiuliza mimi. Kwa sababu mazingira ya mpira yenyewe unaona, goal offside goli, mtu sio foul hajapigwa hajatengwa anapiga goli. Kwa hiyo unajikuta kwamba unashangaa sasa hizi gharama tunazoingia kuwalipa wachezaji wa kigeni hela nyingi, vibali zinahusiana na nini?
Kwamba ukimaanisha sisi tuna mfumo wetu wa namna tunavyocheza, yani
Ehe, sasa wamerudi huko sasa. Wameenda kwenye masuala ya uchawi, kwenda kulinda uwanja, kuloga uwanja. Sasa hivi fedha ndiyo inacheza mpira.
inachezea na mechi.
Mpira sasa hivi haupo. Ushindi huo unapatikana, hakuna ushindi unautizama wewe ukaakisi kichwani kwako kama ushindi huu uko sawa. Hakuna.
Hili jambo umelichunguza ukaligundua toka lini?
She, ili jambo limeingia kwenye ligi hii, kwenye ligi ya mwaka huu, ndio jambo hili sasa hivi limesheheni sana.
Ya msimu huu.
Mimi nashangaa mamlaka za TAKUKURU zinashindwa kuanza kufuatilia, kuangalia tatizo ni nini mpaka ligi inakwenda huku sasa inapokwenda. Kwa sababu sasa hivi nguvu ya fedha ndio nguvu inayotumika.
Maulidi, mimi natamani kujua kitu kimoja. Young African umesema kwamba inapitia kipindi kigumu, kinasababishwa nini hichi kipindi kigumu?
Aha, swali lako zuri sana. Young Africans inapita kipindi kigumu. Unajua Yanga viongozi wameingia madarakani wakiwa na mipango mingi kwenye timu. Kuna mpango wa kujenga uwanja, kuna mpango timu ya kwenda robo finali, nusu finali, kombe la Afrika, mipango yote hiyo. Lakini wanasema Waswahili, mshika mawili moja linamponyoka.
Umponyoka.
Alafu injinia kashaingia katika mfumo mwingine.
Mfumo mwingine upi?
Ehe, yani katika mfumo ambao kwamba yeye sasa hivi anahitaji kupata madaraka mengine tofauti na huo mpira tunaokuwa nao sisi kwenye klabu, anahitaji na kashayapata.
Kuna madaraka anahitaji. Yepi tena?
Si rais wa vilabu vya barani Afrika, makao makuu yake ni Morocco.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Na bado tayari kwenye mambo ya siasa unamuona sasa ananyemelea nyemelea. Si ndio anataka ubunge, si kitu gani? Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi anavyovifanya sasa hivi Yanga iko chini ya Ally Kamwe.
Yaani kwamba kiongozi mkubwa sasa hivi Yanga ni Ally Kamwe.
Yanga sasa hivi kiongozi mkubwa ni Ally Kamwe. Na hata Simba mwaka jana kiongozi mkubwa alikuwa Ahmed Ally. Washabiki wa Simba wote wakimwona Ahmed Ally uwanjani wanamshangilia. Ujinga ule sasa hivi umerudi kwa Yanga. Hizi kamati za utendaji zote za Yanga sasa hivi hazina nguvu zaidi ya Ally Kamwe. Shika inakwambia injinia nani Chagamba. Umesikia kwa mambo yote ya Yanga, ndio majuzi Jerry Muro amezungumza. Amesema maswali yangu nataka nijibiwe na injinia sio na Ally Kamwe. Ally Kamwe kaa pembeni katika maswali haya. Lazima atoke mtu mzima akaseme. Simba mwaka jana washabiki wao na wanachama wao walizungumza, walikuwa wanazungumza. Wengine wakina GB 64 wakapelekwa mpaka jela, wakapelekwa mpaka polisi, wakawekwa ndani. Leo timu yao si ile pale. Wanapata matokeo yao hayo ndio yani pangu pakavu. Wanashinda. Ujanja ujanja wanashinda.
Ujanja ujanja.
Mo karudi kamchukua babake mdogo kamweka pale. Shika hela hizi twende nazo. Kokote pale ameenda ka ushindi tu. Umeelewa vizuri hapo? Na mzee ficha za mpira anazijua. Ana mambo yanaonekana. Azim Dewji kwenye Simba anacho gani?
Mimi sifahamu ujue.
Ndio ndako ujue sasa. Kwamba huu ndio mpira umehamia kwenye fedha. Tumetoka kwenye mpira tumehamia kwenye nini?
Fedha ukiwa nazo
Kwenye fedha. Ukiwa nazo, ukiweza kuzitumia vizuri unapata hayo matokeo.
matumizi tu.
Ukiwa matumizi mazuri unapata matokeo.
Kwa hapa tuna maisha Maulidi ya kwamba mpira halisi hauchezwi.
Mpira halisi uchezwi shehe wangu. Kuna jamaa mmoja nimekuja hapa anamsifia Swahili ya Mpanzu. Unajua Mwenyezi Mungu anaumba vitu viwili, kuna makamasi na kuna ubongo. Vinafanana hivi vitu. Sasa inawezekana unafikiria kwa kutumia makamasi sio ubongo. Wasiwasi wangu ni huo. Anamsifia Elia Mpanzu. Elia Mpanzu kwenye mpira ni comrade.
Comrade ndio maana yake nini?
Comrade mtu ambaye anatumia muda mwingi kuzunguka pale uwanjani lakini akiwa hana faida. Kwa sababu tunajua mpira. Ana goli ngapi?
Moja.
Ana assist ngapi? Ana mechi ngapi? Umeelewa vizuri hapo? Alafu anatokea mtu anamsifia kwa mchezaji huyu hatari sana, ana uwezo mkubwa. Jamani, ana assist mbili ana goli moja. Si umeelewa vizuri hapo? Huyu Chasambi ana goli moja na assist moja. Utamsifia nani?
Kwa hapa anatakiwa sasa, sijakuelewa sasa. Wewe unasema unamzungumziaje Mpanzu wewe?
Mpanzu mchezaji wa kawaida sana. Yanga wana Pacome. Pacome kaja Yanga anacheza mpira kama ule Elia Mpanzu comrade wa kuzunguka uwanjani, anachukua mpira chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu. Siku hizi mpira ule haupo.
Yaani wewe unamaanisha kwamba hata Pacome mwenyewe hamna kitu, kumbe ni comrade tu.
Kwenye mpira ule ni comrade tu. Siku hizi mpira gusa achia.
Watu wafunge.
Watu waende. Huo mpira wa kuchukua mpira unazunguka kijiji siku hizi hakuna huo mpira. Sasa nashangaa mtu anashangiliwa tu kwa sababu anazunguka uwanja mzima.
Kwa kumbe kuna kuzunguka bila manufaa ambako ndo Mpanzu na Pacome wanafanya.
She. Ndio maana hata ukimchukua Chasambi anaonekana anajua kwa sababu anakwenda kucheza mpira wa malengo na uchukua mpira na upeleka wapi. Simeona vizuri hapo. Anaonekana hatari. Hata Simba wenyewe Simona akafunga lile goli, lakini walivyokaa chini wakagundua kwamba huyu mchezaji inawezekana tukampoteza kizembe tu. Umeona vizuri hapo? Kwa sababu baada ya kujifunga wakagundua kwamba anaweza kumpoteza kizembe tu.
Baada ya kujifunga.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwezi kuniambia kitu kwa Elia Mpanzu. Mimi ukinipa Elia Mpanzu na Saido, nachukua Saido. Saido kaondoka Simba ana goli 8 si 7 msimu wa mwisho.
Mpanzu na Saido au nimesikia vibaya?
Nachukua Saido mimi.
Mimi nimesikia umesema Saido unamchukua badala ya Mpanzu. Sawa?
Nachukua Saido, sichukui Mpanzu. Kinika Mpanzu na Saido. Saido kaondoka mara mwisho ana goli 8 kwenye ligi ya Vodacom, ni ligi ya NBC. Sio unaelewa vizuri hapo?
Kwa wewe ni bora uchukue Saido.
Nachukua Saido brother. Nachukua Saido mimi, sichukui Mpanzu. Ana goli moja, ana mechi karibuni su 9 su 10. Ana goli moja. Huyo anasema mshambuliaji huyo.
Ndio unamuita comrade
Huyu ni comrade tu, mchekeshaji. Yule na mtu mmoja tu Budo.
Joshua Mutale.
Budo. Budo naye comrade vile vile. Sasa kwa sababu kimpira kibongo bongo, mtu akiwazunguka uwanjani, watu wanashangilia, wanamwona bonge la mchezaji. Lakini hana sifa hizo. Timu anaisaidiaje uwanjani? Hana sifa hizo. Kwa hiyo mimi kwa leo nilikuwa napenda sana nizungumzie klabu yangu na uongozi wangu.
Turudi hapo hapo kwenye klabu yako na uongozi wako.
Uongozi wangu kiukweli Chagamba, uongozi wangu umenilet down sana.
Umekuangusha.
Sana, umeniangusha vibaya mno.
Kwa nini?
Kwa sababu naona kabisa kama Yanga wamekosa kwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika, basi Yanga lazima ichukue vikombe vya ligi na kombe la Azam ni CRDB wachukue
Kama imeshindikana klabu bingwa,
klabu bingwa, kwa sababu hao wanachama na washabiki wameumia sana,
ukiwemo wewe umeumia.
na mimi mwenyewe nikiwemo nimeumia sana. Sasa leo hii ukishaanza kuona hata ili kombe lenyewe kuna dalili ya kuweza kupoteza, na dalili zipo, kwa sababu Yanga ana changamoto ya mechi tatu. Akitoboa hizo Yanga anaweza kupata ubingwa. Umeelewa vizuri hapo?
Ambazo ni zipi?
Yanga ana changamoto mechi na Mashujaa.
Ni ngumu eh?
Ngumu sana. Brother, mtu anayejua mpira ndio mechi ngumu sana. Mechi na Mashujaa. Yanga na mechi na Simba. Yanga na mechi na Azam. Hizi ni mechi ngumu sana. Lakini ukimchukua Simba ukimwangalia ana advantage ya kushinda mechi zake karibuni zote kwa sababu ya namna alivyowekeza katika mfumo wake wa kisasa, lazima apate matokeo.
Kuwekeza katika mfumo wake kisasa upi sasa?
Nimekwambia Chagamba, tumehama kwenye uchawi
Tumetoka kwenye uchawi tumeenda kwenye fedha.
kwenye fedha. Huku Simba wamewekeza.
Kwani nyie fedha hamna?
Sasa dakta, sisi fedha tunazo Chagamba, lakini namna gani tunazitumia zile fedha katika huo mpira?
Ila hamtaki matokeo.
Kwa mfano, fedha zetu sisi wenyewe tumeenda kununua mchezaji dirisha dogo tarehe 15 mwezi wa 12, dirisha dogo limefunguliwa. Limeenda kufungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza. Umeenda vizuri hapo. Yanga imesajili mchezaji kwa ajili ya ligi wa kimataifa. Nilijiuliza maswali, mchezaji huyu kwa ajili ya ligi, yani ligi ya Vodacom, huyu wa kimataifa wa nini?
Yaani kwamba imesajili mchezaji wa kimataifa kwa ajili ya ligi.
Kwa ajili ya ligi. Sio ni leo Chagamba?
Si mlikuwa bado mnashiriki lakini.
She, tulikuwa tunashiriki kwenda hatua za robo finali, lakini mchezaji aliyosajiliwa amesajiliwa kwa ajili ya ligi. Sio unaelewa vizuri? Hao ni viongozi wa Yanga wajue. Ndio mimi nashindwa kuelewa wakati mwingine.
Kasajiliwa kwa ajili ya ligi.
Mchezaji kasajiliwa Kangalombo sijui kwa ajili ya ligi. Umeona vizuri hapo?
Nakuelewa?
Amechukuliwa nani yule na mchezaji Mwenda kuja kucheza kimataifa na ligi.
Israel Mwenda.
Sio umeona vizuri hapo? Okay, Mwenda yuko vizuri, anatusaidia. Anakaa mchezaji mzuri, anatusaidia. Lakini Kangalombo hana majibu. Majeruhi hajulikani, hajalipwa hela yake hajulikani, hana uwezo hajulikani. Viongozi hawatoke wakazungumza. Ligi inazidi kuendelea. Umeona vizuri hapo? Na ukitizama Yanga kwenye striker force, ukimchukua Clement Mzize, ukimchukua na Dube, ukimchukua na Musonda, bado Yanga inahitaji mchezaji mwingine pale.
Ukimchukua Dube ukamweka Musonda na Mzize, bado inahitaji mtu mwingine.
Na Mzize. Yanga inahitaji mchezaji makini kabisa ambaye anaweza kaa na scroll kila anapopata nafasi. Kwa sababu wachezaji wa Yanga wanatengeneza nafasi. Lakini nani anakwenda kuhakikisha nafasi na kuwa goli? Lakini nani kasababisha mambo haya? Ni viongozi. She, timu zetu hizi mtu wa kwanza kabisa anaanza kwa kiongozi. Wanakuja wanachama, wanakuja wachezaji, wanakuja vitu vingine ndio vinafuata. Sasa kama viongozi wanafeli kwenye timu zetu hizi, kwenye timu yetu ya Yanga, basi Ni msimu mbaya kwenye ligi yetu tunayocheza.
Uliumia kiasi gani baada ya kuondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa?
Chagamba mimi kwanza ndio mtu ambaye kwa kama nilikufa ganzi.
Ulikufa ganzi.
Nilikufa ganzi.
Yaani kama vitu vikawa vifanyi kazi.
Nilikufa ganzi kwa sababu gani? Nilimuona rais wa klabu yupo kwenye mkutano wa CCM na bosi kubwa bwana Gharibu naye yuko kwenye mkutano wa CCM. Nikajiuliza maswali, kwa nini asingebaki Gharibu?
Timu si ilikuwa lakini mjini.
Lakini unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Timu iko Dar es Salaam, kiongozi huyu yuko Dodoma. Na ukiyasema haya, kuna machawa kwenye klabu ya Yanga ambao wananufaika na Yanga. Kazi yao wao kusema mazuri tu kwenye timu, wakiamini kwamba wanawafurahisha mabosi wao. Umeona vizuri hapa? Hao wanapata tiketi za ndege kwenda nje kuangalia mpira, hawa sio kitu gani, lakini tunaumia ni sisi ambao tumeanza kuipenda Yanga kabla hawa wafadhili hawajaja.
Wenye fedha.
Si umeona vizuri hapo? Sasa tumeshuhudia mzee Ngoza Matunda anaonyesha wachezaji mpira maji kwenye bilika pale Jangwani na glasi na kikombe. Tumeshuhudia.
Lakini Maulidi walikuwa kwenye mkutano wa chama, si ndio? Timu ilikuwepo huku na viongozi.
Lakini umenielewa shehe wangu?
Nimekuelewa.
Yaani mipango ya ushindi kama unavyoona mipango ya msiba. Yaani msiba lazima mwenye msiba naye awepo kwenye msibani. Lakini wewe unakuja msibani alafu mwenye msiba hayuko, yuko grocery. Wewe msiba unaochukuliaje?
Hauko serious.
Sio unachukua msiba kawaida, mimi ngoja nenda zangu baa.
Yuko grocery.
Yaani mwenye msiba wake yuko grocery.
Yuko grocery.
Umeona vizuri hapo? Wewe umetoka huko unasikitika masikitiko makubwa, jamaa yangu kafiwa.
Kafiwa, unamkuta grocery.
Anamkuta grocery. Wewe vipi pressure yako itakuwaje? Kama unataka kumchangia 200,000 utamchangia bei gani?
Kwa hiyo hichi ndio kilichotokea kwa Yanga na SM Alger na MC Alger.
Yaani vibaya mno. Inatakiwa uwepo mwanzo hadi mwisho, kwa sababu pale pale panaweza pakatoka jambo la haraka. Unahitajika wewe kwa haraka, sio mtu mwingine. Wewe kwa haraka, sio Ally Kamwe. Yaani wewe kwa haraka.
Yale mambo ya.
Yaani wewe kwa haraka unatakiwa wewe kwa haraka urekebishe.
Fanya maamuzi hapa.
Haya, uko Dodoma, tuongee kwa simu. Haya, mechi commissioner kaja au mwamuzi kaja kwa bwana, malizeni basi.
Mechi ishakuwa ngumu hii uwanjani.
Bwana tayari mnaomba malizeni mechi. Wewe uko Dodoma, tukupige simu Dodoma, tuma hela.
Tuimalize hapa. Kwa hiyo nyie ambacho mnakihisi kabisa kwamba ni changamoto iliyowatoa ni kwamba kuna watu waliwacha msiba wakaenda grocery.
Yaani sana msiba umeachwa, watu wameenda grocery. Shehe.
Mkatolewa.
Yaani kwa mechi kama ile na rais wa Yanga Engineer Hersi kwa cheo chake alichokuwa nacho, yaani lazima atupe majibu. Atoke atoe majibu. Ndio maana nakwambia Yanga kuchukua ubingwa ina nafasi ndogo, kwa sababu kwa muda mfupi Yanga ishabadilisha makocha watatu.
Hili ni tatizo eh?
Tatizo, kocha wa kwanza anaondoka, ameacha timu kwenye program zake. Kocha wa pili anakuja, anaanzisha program zake, akai naye mwenyewe vile vile, amaliza hata wiki mbili. Inakuja program, kocha mwingine anaanzisha program nyingine. Sasa ubingwa unaochukuaje?
Pana mtihani.
Si umeona vizuri hapo? Yaani ubingwa unaochukuaje? Alafu ndani ya Yanga kuna mambo mengi.
Ipi tena?
Jambo lingine linalojitokeza linaonekana kwa sisi watu ambao tunapata vyanzo vya ndani, wachezaji wamekuwa na mapembe.
Wachezaji wamekuwa na mapembe, ukimaanisha kwamba wanavimba.
Kwamba wachezaji wanavimba, yani kuna mtu kama hawamtaki wao hawamtaki.
Ukimaanisha kama makocha huenda wanaondoka kwa sababu ya wachezaji.
Kama hawamtaki, hawamtaki. Kwa maana hiyo viongozi wanawajibika kwa wachezaji kuwasikiliza zaidi kushinda wataalamu wa mpira, maana walimu. Wao ushatuambia kama Gamondi kashaondoka, Gamondi alikuwa anachukua watu, sio anapewa taarifa ambazo sio rasmi kutoka kwenye klabu.
Ndio.
Ni taarifa ambazo tunazisikia kwamba Gamondi anachukua watu kwenye starehe, sio Gamondi sio hataki kambi, sio Gamondi hataki kitu gani. Ndio mambo ambayo yalikuwa yameendelea machawa wakiyaeneza mtaani. Tunayasikia hayo, lakini mimi sina ushahidi nayo kama Gamondi alikuwa anachukua watu anapeleka baa, na sijasikia kwenye taarifa ya klabu inazungumza kama Gamondi anachukua watu anapeleka baa. Isipokuwa ukiwasikiliza hawa machawa pembeni huku unasikia wanakuambia kabisa, oh, Gamondi anapenda starehe, anapeleka tu sio wachezaji grocery, sio anapeleka tu wachezaji, umeona vizuri hapo, analewa nao, sio anafanya kitu gani sijui.
Alikuwa anapeleka wachezaji huko.
Gamondi kaondoka, tukamwita mtu mwingine. Robo finali nilikwambia Chagamba, tumekaa hapa, Yanga anakuwa mfunge Mazembe
Kwa namna yoyote ile.
kwa namna yote ile hapa. Yanga atakuwa mfunge El Hilal. She, Yanga kamfunga Mazembe kweli.
Kampiga na Al Hilal nyumbani kwake huko Mauritania.
Kampiga na El Hilal nyumbani kwake kule.
Mauritania huko.
Yanga huyu huyu sasa anacheza mechi ya mwisho nyumbani kwake. Kuna kitu kinaitwa home advantage Yanga anayo.
Faida ya nyumbani.
Alafu kafu hawana shida na wewe, cheza unavyocheza, pata matokeo. Simba kang'oa, watu wameng'oa viti pale. Mwamuzi kapigwa pale.
Lakini Simba ameenda. Umeelewa vizuri hapo? Haijalishi kwamba hapa ndani kukoje, wao kafu hawaangalii hivyo vitu, kwa sababu wanasikiza ripoti ya mechi kamishna wao anasemaje. Mechi kamishna kama anakuwa kwenu ataandika ripoti gani?
Limeisha hilo.
Si limeisha hilo eh? Kwa hiyo ninachokuambia, kuondolewa Yanga kwenye robo finali ni uzembe wa viongozi, sio wachezaji. Na Yanga inakosa kombe la ligi ni uzembe wa viongozi, sio wachezaji. Mimi sina pesa. Na ni kawaida yangu, mtu kama namkataa kwenye mambo anayofanya ya ajabu, mimi namkataa, na akifanya vizuri namsifia. Mimi sina interest na mtu yote kwamba nanufaika na mtu, hii nakataa. Ukweli ndio huo. Yanga ni timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini Yanga inakostiwa na viongozi hawako serious katika matokeo ya mwaka huu, ya ubingwa wa mwaka huu.
Watu waliopewa mamlaka ya kuiongoza.
Hawako serious. Mimi nakwambia
Kipi kifanyike?
Chagamba, Yanga ili ipate ubingwa lazima itambue ujio wa Azim Dewji ni wa nini kwenye klabu ya Simba.
Kwa nini mwana Yanga mnalia na Azim Dewji?
Aha, unajua mtu mweupe amwamini mtu mweusi. Simela zuri hapo. Mo alikaa benchi kwenye urais wa bodi ya ligi kwa kipindi cha miaka mitatu takriban, bodi ya Simba.
Pale kwenye bodi ya Simba hiyo.
Simba ikakosa ubingwa kipindi chote hicho. Mo katangaza kurudi. Mo anataka kurudi kuonyesha kwamba yeye ni mfalme wa soka, anaweza kukaa pale na akafanya fitina ya mpira.
Wa soka.
Mo mkuti uwanjani, mkuti wapi? Nini kinacho driving kama Mo hayuko uwanjani? Kinachoendelea ni kitu gani? Kinachoendelea ni kwamba Mo sasa amemweka baba yake mdogo pale, mtu mweupe mwenzie, na kumpa kuhakikisha bwana fungu hili hapa hili, hakikisha timu inapata ushindi kwa hali yote. Na ule mzigo unafika shehe.
Lakini Maulidi nyewe mna uhakika gani bwana? Yule anakwenda kama shabiki wa Simba.
Juzi palikuwa kuna issue ya Chasambi. Washabiki wa Simba kamaki sana.
Wakazungumza sana.
Mzee akaenda kwenye press, Azim Dewji akasema hata yeye anampenda Max. Kwa kumtaja role model wake ni Max, hata mimi Max nampenda.
Sio tatizo.
Kauli ile ilibadilisha wana Simba wote.
Watu wakaelewa.
Wakaanza kumpongeza Chasambi, wakaanza kumsifia Chasambi. Kwa nini? Huyo ndio CEO wa Simba na ndio mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Yeye ndio mwenye fedha. Angekuwa yule mzee hana fedha, Simba wangemtukana. Si unaeleka vizuri hapo? Kwa hiyo inaonekana ukimtukana wewe umemtukana Dewji, Mo Dewji.
Yaani ukimgusa tu.
Umemgusa Mo Dewji. Kwa hiyo kauli yake mimi na mizima ule moto pale. Na akapata matokeo mechi ya juzi na Prisons. Umeona vizuri hapo? Kauli juu pale pale. Yanga, Simba anapoteza pointi 1. Tukategemea kwamba Yanga kuanzia habari sasa tunaendelea kubaki juu, moto unawaka.
Moto utawaka.
Yanga atoka draw na JKT. JKT wale.
Lakini Simba alipata tabu pale.
Sikiza nikwambie bwana. Simba kapata tabu kashinda. Kapata matokeo. Kwa hiyo hata Yanga angepata matokeo hata goli moja. Mimi nimezungumzia ushindi, una pointi 3. Lakini huwezi kuniambia eti Yanga akapata tabu anatoka draw eti na wale. Yanga acheza kila Dodoma, sio ile gundu beki anaokoa okoa watu nyuma, abutu abutu watu. Yanga wanapataje tabu?
Mimi nataka tumalizie kwa leo, alafu baada ya leo nahitaji nikutafute una jambo ambalo huenda wanayanga wamekuagiza. Maana naona kama kuna sauti iko nyuma yako inasema sema na hili, sema na hili. Ila kwa leo muda unaweza usinitoshe mimi na wewe. Huenda wanayanga mna mengi ambayo mnatamani kuyazungumza. Lakini nataka tumalizie hapo hapo kwamba matokeo mnayoyapata kwa sasa viongozi ndio walaumiwe, sio kikosi kinachocheza uwanjani.
Ni kweli kabisa. Viongozi walaumiwe, na mimi kama mimi bwana Maulid najaribu kutizama katiba ya Yanga, inabidi kuna kipengele kifanyiwe marekebisho,
Kipi hicho?
kwamba leo hii mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga wanakwenda viongozi wa matawi tu katika mkutano ule, wale wanachama ambao wanaweza wakafanya fujo za hoja, wanafanya fujo za hoja za kutaka kujua, kuuliza, wale hawapati nafasi kwa sababu katiba yenyewe inawakataa. Sio, umeelewa vizuri hapo? Katiba inafanya nini?
Inawakataa.
Inawakataa.
Ndio.
Sasa kama katiba inawakataa, huo ndio mtihani mkubwa.
Kipengele kitenguliwe.
Chagamba, leo hii matawi ya Yanga yanaanza kufa.
Matawi nao pia yanakufa.
Yanakufa Chagamba.
Na sababu ni hiyo,
Yaani sababu ni kwamba wanachama sasa hivi sasa wamebaki kuwa washabiki.
wanachama wamekuwa mashabiki,
Wanachama wa Yanga wenye kuipenda Yanga, wenye kuumia na Yanga, wako tayari kwa lote kwa ajili ya Yanga, sasa hivi wamekuwa mashabiki wote. Yaani mshabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga ni sawa sawa, wapishani.
hawapishani
Na mimi nawaambia, nakwambia kabisa, upo uwezekano mkubwa Yanga wakapoteza ile income ya wanachama wanaokusanya zile,
pesa.
watakosa kwa sababu tayari washabiki wanachama wote wa Yanga wanakwenda kuwa mashabiki, sio wanachama kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo pendekezo langu, kama wananisikia wa viongozi wa Yanga, kama wasikivu, lakini kama sio wasikivu, underground tu waendelee kubaki kwa underground. Lakini swala la Yanga ni swala serious. Tunazungumza leo miaka 90 ya Yanga. Tunazungumza leo miaka 90 ya Yanga, lakini hatuna majibu. Miaka 90 ya Yanga ikoje? Nini tumenufaika kwenye kipindi cha miaka 90? Tunaambiwa tu Yanga na vikombe vingi vinapigwa picha vinaonyeshwa pale basi, lakini faida zingine hatuzioni. Mimi pendekezo langu kwenye katiba ya Yanga waweke kipengele ambacho rais wa Yanga awe anakutana na wanachama kwenye matawi kwa mwaka mara moja. Yaani hii sio mkutano mkuu uwepo kama kawaida, wanachama peke yake.
Hii ni wanachama peke yake,
Kama inawezekana, kama labda Diamond, ukumbi wa Diamond ule, wanachama wanakuja, anazungumza nao. Yaani yeye anazungumza na wanachama, apate kukusanya maoni ya wanachama, kwa sababu watu wana mambo mengi ya kuzungumza, lakini mara pa kuzungumzia Chagamba hakuna.
lakini ndio maana mkiwekea viongozi ambao mnapeleka kesi zenu pale kwanza, afu zinapelekwa juu.
Lakini umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani katiba ya Yanga wafanye marekebisho ya kipengele kwamba lazima kwa mwaka japo mara moja ama mara mbili rais wa Yanga anakutana na wanachama wote wa Yanga ili wapate kumwambia Yanga nini kifanyike ili Yanga iwe kisasa zaidi, na wamwambie madukuduku yao yote kwenye Yanga. Leo hawa viongozi wanaokwenda kuwawakilisha wanachama na wenyewe wamekuwa sehemu ya uongozi. Kwa hiyo ukishakuwa sehemu ya uongozi huwezi kupeleka mambo ya msingi kwenye mikutano ile mikubwa. Kwa mfano, ngoja kama nani leo anataka dai swala la uwanja? Anaweza kadai katika wale viongozi wa matawi wanaochaguliwa, nani anadai?
Hayupo.
Hakuna anaweza kadai. Wote wamekuwa wanyonge. Lakini hawa wala miogo hawa ndio watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuililia Yanga yao. Kwa hiyo lazima wanao wapewe nafasi ya kusikilizwa na rais wa Yanga. Inawezekana kamati nzima ya secretariat ya Yanga ikiongozwa na Engineer Hersi wakae chini wazungumze nao hawa kwa mwaka mara moja. Katiba iweke kipengele hicho, kukutana na wanachama wa matawi yote kwa mwaka mara mbili au mara moja.
Maulidi
Achilia mbali mkutano mkuu ambao tumeukubali. Mimi nakubali mkutano mkuu, wanachama wanaingia wachache, wanafanya maamuzi. Mimi nakubali nayo ile kwenye katiba. Hatuwezi kuingia wote. Lakini sasa lazima watuwekee nafasi na sisi kwa mwaka japo mara moja kuzungumza na rais kwenye ukumbi kubwa kama zile pale zile Diamond Jubilee, ikiwezekana watu wakasema mataki kutoka Mbagala, kutoka Buguruni, kutoka Kariakoo, kutoka Gerezani, watu waje waseme.
nilichomuelewa Maulidi ni kwamba wanachama wapewe nafasi ya kuongea na kiongozi wao mkubwa moja kwa moja, kwa sababu hawa viongozi ambao wanawawakilisha wanachama nao wamekuwa ni nafasi ya uongozi mkubwa, kwamba kuna mengi ambayo hawana uwezo wa kuyazungumza, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Maulidi, mimi naomba tuishie hapa leo. Kama wewe ni sauti ya watu wengi huko nyuma, basi waambie ipo siku utasikika tena.
Mimi Chagamba nakushukuru sana, lakini ni ukweli kabisa tunaozungumza, huu ni ukweli, na siku zote mtu ambaye anajiamini katika anachokisema anasema ukweli, tofauti na mtu ambaye anafikiria kwamba nikisema labda kwenye klabu yangu nitaonekana mtu wa namna gani. Mimi sina interest na mtu yote kwamba yani wewe mimi hata kama usipo ukinikasirikia, ukinipuuza, ukinikubali mimi ukinikubali sawa, ukinipuuza sawa, lakini Yanga mwendo wake unaokwenda na viongozi aina tuliokuwa nayo kwa sasa wametuheshimisha vizuri, wameanza vizuri, lakini mwisho wao unaonekana kaza huu unakuwa sio mzuri. Na hata ukiwatizama kwenye wanapokaa uwanjani unaona kabisa watu wana tofauti hawa viongozi hao. Hawa viongozi kuwatizama pale uwanjani wanapoangalia mechi unagundua hawa hawako sawa hawa. Umeona zuri hapo, kwa sababu hata huyu CEO wa Yanga ukimwangalia anaona kazi yake sio kazi gani anafanya Yanga.
Kwa sababu Ally Kamwe anafanya kila kitu kwenye Yanga. Umeona vizuri, kila kitu anafanya Ally Kamwe, huku Ally Kamwe. Habari za Yanga zile kubwa kabisa azungumze Engineer Hersi, azungumze Ally Kamwe. Yeye mwenyewe ajifiche. Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Mimi
Yanga inakwenda mlama. Wewe unaogopa, toka zungumza, tusikie sauti yako wewe. Tunasikia sauti ya Ally Kamwe. Hatujui hatima yetu sisi ikoje. Wewe unafikiri wana Yanga wakikosa ubingwa, wana Yanga wakikosa FA, au wana Yanga utabebea mbeleko gani? Usina Chagamba?
Nimekuelewa.
Mambo mengine serious Chagamba, yanaumiza sana.
Mimi nimekuelewa Maulidi.
Kabisa yanaumiza tukikosa ubingwa, tukikosa ile FA. Hao wanachama unajua kueleza nini?
Bwana, mimi nimemaliza na leo, lakini nitamtafuta na kuahidi tu kwamba nitamtafuta Maulidi. Ana kitu kikubwa sana ambacho ninahisi mimi anatamani kukiwasilisha. Mimi nitakuja nimtafute mpaka atakaposema dukuduku limeisha, si ndio?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie.
Bwana, shukrani sana.